Nikiwa hapa Nairobi nilikuwa mikononi mwake. Ni kweli Ali alinialika, lakini bahati mbaya sana, kulingana na sababu sizo na ambazo siwezi kuzielezea, sikuweza kufika. Sasa sitaki kusema kwamba tulibishania nini, palitokea nini. Sikuja hapa kama mashitaka, nimekuja hapa kukilia kwamba sio kweli. Alinialika na niliposhindwa kwenda kwenye mkutano wa Bungoma nilirudisha pesa yao ambayo yeye anasema ni 200,000. Sio kweli, ilikuwa ni 50,000 na niko na evidence hapa, nilirudisha 50,000. Na kule na kusema kwamba nilienda mikutano kama mitano, wachungaji wote walinipa pesa na sikwenda. Nadhani mchungaji mwenyewe yuko, maana mimi sikuenda makanisa tofauti tofauti na watu tofauti. Mikutano yote ambayo nimeenda, aliyekuwa host ni huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote hapa Nairobi na Kenya nzima kwa ujumla na East Africa, niko hapa mbele yenu ku clear kile ambacho nadhani mmekisikia hizi siku mbili tatu kimeongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rosie alialikwa Bungoma hakwenda kwenye mkutano na alichukua 200,000, na pia nilikuwa na mikutano mingine mitano, kote huko nilichukua pesa na sikwenda. Nafikiri story iliongelewa na Ali Mkwana. Sasa niko hapa kuclear kwamba sio kweli, sio kweli. Labda nikiongelea Bungoma kisha nimlete host ambaye yeye alinileta kwenye hiyo mikutano mitano ambayo umeona yote nikizunguka hapa Nairobi na Mombasa na kwingineko. Nilitoka nyumbani ile alikuwa na Nathan Maina ambaye ndio huyu hapa. Yeye ndio alio host mikutano yoyote na alimkuwa akinipigia simu, nilikuwa mikononi kwa mchungaji huyu Pastor Maina wa
Voice of Kings.
Voice of Kings ya Voi. Nikiwa hapa Nairobi nilikuwa mikononi mwake. Ni kweli Ali alinialika, lakini bahati mbaya sana, kulingana na sababu sizo na ambazo siwezi kuzielezea, sikuweza kufika. Sasa sitaki kusema kwamba tulibishania nini, palitokea nini. Sikuja hapa kama mashitaka, nimekuja hapa kukilia kwamba sio kweli. Alinialika na niliposhindwa kwenda kwenye mkutano wa Bungoma nilirudisha pesa yao ambayo yeye anasema ni 200,000. Sio kweli, ilikuwa ni 50,000 na niko na evidence hapa, nilirudisha 50,000. Na kule na kusema kwamba nilienda mikutano kama mitano, wachungaji wote walinipa pesa na sikwenda. Nadhani mchungaji mwenyewe yuko, maana mimi sikuenda makanisa tofauti tofauti na watu tofauti. Mikutano yote ambayo nimeenda, aliyekuwa host ni huyu hapa. Yeye ndo aliandaa mikutano hiyo yote Mombasa na kadhalika. Kwa hiyo huyu hapa yuko. Lakini mimi kwangu binafsi, jambo la mwisho ambalo limenisimamisha hapa, sikuja kueleza kwa urefu, ila nimetaka kuja kusema Ali, nimekusamehe, nimekuachilia, nakupenda kama mtoto wa Mungu, nakupenda sana. Nasema tena, nimekuachilia, nimekusamehe, na chochote ulichokiongea nimekuachilia kwa upendo wa Kristo kabisa. Bado utabaki kuwa kwangu, wewe ni mtoto wa Mungu, bado utakuwa kwangu, wewe ni mtumishi wa Mungu, hautapungua neno lolote kwangu. Nimekusamehe. Lakini sometimes ukiwa na jambo usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Asante sana. Na nafikiri nimkaribishe yule mtu ambaye alini host na labda hiyo alisema kwamba mikutano mimi sikuchukua pesa ya mtu, kila kitu kilikuwa wazi. Waliniletea shilingi 50,000 ambayo ni deposit katika 1,700, lakini walileta deposit 50,000. Baada ya hapo niliposhindwa kwenda kabla ya mkutano kuanza, niliwarudishia 50,000 yao na evidence zote niko nazo hapa. Kwa hiyo kama aliongea kwa hasira, na najua aliongea kwa hasira, ila nimemsamehe na nimemwachilia na ninampenda. Asante.
Asante. Poleni sana kwa yale mlioyasikia, na Pia mimi nilisikia alisema pia mimi nilitapeliwa 200,000. Mimi sikutapeliwa kwa sababu mikutano yote tuliyopanga na Rose alikuja na yote alihudumu. Tulianza Nairobi, Chokaa, tukaenda Utawala, tukatoka Utawala tukaenda Likoni na tukaenda Mariakani. Yeye alisema mikutano yote mitano ilikuwa tarehe moja. Hiyo mikutano ilikuwa siku tofauti tofauti, na yote tuliifanya na Rose alifika na alihudhuria yote. So mimi sijatapeliwa 200,000 na Rose hajai nitapeli na mikutano yote amekuwa akikuja. So poleni kwa wale waliumizwa na pia Ali Mkwana tumemsamehe, hatuna ubaya naye. Asante.
Labda tunataka kujua wewe una uhusiano gani na Mkwana, ni yeye alikufikia wewe ndio ampate Rose ama ilikuwa vipi?
Hapana, alimfuata Rose mwenyewe directly. Mimi nilikuwa nimemwalika Rose kwa ajili ya mikutano. Tulikuwa na series of mikutano kama mitano hapa Kenya. So mimi nilimwalika kuanzia mwezi wa Septemba, tumekuwa na yeye kwa sababu ya hiyo mikutano ilikuwa inafuata. So alipigiwa na Ali Mkwana tukiwa tuko na yeye, lakini haikuenda through mimi, walienda direct.
Labda ni mara ya kwanza unafanya kazi na yeye ama mna uhusiano na Mkwana?
Rose Ali Mkwana namjua, tushafanya kazi naye, lakini hiyo siku hakunipigia kumpata Rose kupitia mimi, alipigia Rose directly mwenyewe.
Na baada ya tukio labda mmeweza kumfikia kwa njia ya simu msuluhishe kama watu wanaoeneza Injili?
Bado hatujapatana naye. Tukipatana naye tutamwambia. Tuliona vile aliambia watu wote, tumsamee pia mbele ya watu wote ili kesi iishe.
Yeah.
Kwa njia ya simu labda?
Bado hatujaongea naye.
Hapana, maana kwa njia ya simu unaongea na mtu mmoja. Sasa kuongea kwa njia ya simu anaweza sema hawakuniambia. Lakini tukimsamehe hapa, nadhani kila mtu ataona kwamba tumekuwa tuko wazi kama yalivyokuwa mwazi na sisi tumekuwa wazi, ili kwamba tumsamehe mbele ya watu. Utakuwa unafiki sana kumpigia simu mtu aliongea hadharani mbele za watu, alafu unampigia simu ukiwa private. No, wacha tuongee hivi ili na yeye awe na amani na watu wote wawe na amani, wale walioumia mioyo yao wawe na nini? Na amani. Narudia tena, tunampenda, tumemsamehe, tumemwachilia. Binafsi mimi hapa, yeah.
Labda unaona nia yake ilikuwa ipi, ni kuwadhalilisha ama nia yake ilikuwa ipi?
I don't know. Mimi sioni kama ni yake ilikuwa ni kunidhalilisha, ila labda kwa vile alitegemea nifike, sikufika, lakini kwa sababu ambazo mimi nazijua na yeye anazijua, kwa hiyo sikuweza kufika. Nafikiri ni ule uchungu, lakini sio kwamba alikuwa na nia kunidhalilisha. Ndio maana nasema nimemsamehe. Ningejua ni yake ni kumdhalilisha, basi ningedili naye kivingine, singekuja hapa. Lakini kwa sababu najua alikuwa na uchungu, ndio maana nasema nimemsamehe kwa chochote alichoongea cha uongo na nini, lakini nimefanya nini? Nimemwachilia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mama, nimemwachilia.
Labda.
Nilisema nimemaliza maswali.
Labda tuache hayo sasa, tuzungumze kuhusu mziki tafadhali tu. Secret Agenda, gharama, nyimbo ni nyingi.
Waenda wapi next?
Rose, Wakenya hakika wanakusapoti sana.
Hey, yeah.
How does that make you feel?
Ndio. Unajua kuna kitu unaweza elezea kwamba labda najisikia furaha na, lakini kuna vitu havielezeki. Unajua mtu anakupenda alafu unashindwa kuhesabu ule upendo. Wakenya wamenipenda kwa kusapoti kazi zangu. Wakenya wamenipenda hata nilipopitia magumu. Wakenya ndio upendo. Walionyesha upendo kwa kunena, kufurahia kazi zangu, lakini hata nilipopita kwenye magumu hawajawahi kuniacha. Kwa hiyo ni upendo ambao huwezi kuusema, kuuandika kwamba eti oh, wananipenda kwa sababu niko ninaimba vizuri. No, ni upendo ambao hauna sababu.
Aha.
Kwa hiyo nawashukuru sana, wananipenda.
Kwa ile labda kukupa support kama Wakenya, of course wamekuwa wakikualika huu mwaka tarehe 31, sijui kama utaweza kutokezea.
Ndio. Tarehe 31 nitakuwa mjini Kitale.
Aha.
Niko kule tunafanya umoja wa makanisa na nitakuwa pale.
Ah.
Yeah.
Any question?
Na labda tumekuona ukiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Maina. Labda unaweza elezea tu Wakenya uhusiano wako ni upi katika crusade mingi, hata moja nimehudhuria mkiwa pamoja mara
Yeah. Ni kweli. Pastor Maina ni kati ya wachungaji ambao wakati nimetoka tu hospitalini kipindi kile ndo watu wa kwanza kunishika mkono katika kusimama kwangu tena mara ya pili. Kwa hiyo mtu ambaye alikukuta ukigalagala akakushika mkono akasema sasa anza kutembea upya. Kwa hiyo hapo ndo tulipofahamiana na kuanza huduma pamoja. Kwa hiyo mara nyingi nilimchukua kama mmojawapo wa wachungaji hapa nchini Kenya. Kwa hiyo mara nyingi akinialika basi ananipangia ratiba kwamba na mikutano mitatu minne mingapi tunaenda huku tunakwenda, awe ana pesa awe hana pesa, kwa sababu ya ule uhusiano mkubwa. Unajua kuna mahali mtu amefika umeachwa, lakini mtu mmoja akakushika mkono, mimi twende. Kwa hiyo ninaheshimu hiyo.
Na pengine Rose, advice yenye unaweza patia our gospel artists. Saizi Tanzania nyinyi ndio mna trend, wanawataka mkuje Kenya kuimba. Advice kwa gospel artist wetu wa Kenya itakuwa ni gani?
Mimi kitu ambacho naweza kusema kwamba hata kama wanaona labda Watanzania tunaitwa huku Kenya, hii ni kazi ya Mungu kwanza. Hakuna mtu anakuja hapa atafuta utukufu. Tuko sote pamoja kujenga ufalme wa Mungu. Nadhani miaka ya huko zamani mimi nilikuwa mdogo sana, nilikuwa Muislamu bado, lakini nilikuwa nikiona waimbaji wa Kenya ndio walikuwa wakija kwetu, wahubiri wa Kenya ndio walikuwa wakija kwetu. Sisi kwetu kulikuwa na mambo ya kuimba na gospel na nini, tukaona kina Mary Atieno. Miaka hiyo Kenya ndio ilitrendi sana hiyo miaka. Labda kwa maartist wa sasa hivi wanaoanza ndio hawajui hiyo story, lakini Kenya ndio ilianza kuleta mziki wa gospel kwetu kwa kishindo kikubwa, kija kihubiri kwetu, wakiimba kwetu, na wao hata pengine ndio walileta chachu sisi wa Tanzania kupenda muziki wa gospel. Kwa hiyo sisi tuna respect hilo na tunawaheshimu sana.
Kuna wimbo wako pale umepata maarufu sana, Secret Agenda. Pengine kidogo upeane insights, like how do you get your inspiration?
Mimi si niseme nini. Ni wimbo tu Mungu alinipa. Unajua kuna zile nyimbo unatunga ukiwa na kipawa kwa hisia, lakini wimbo wa Secret Agenda nilikuwa niko kwenye gari yangu na nyumbani, natoka tu nyumbani kwangu naenda mahali mjini. Mara nyingi nyimbo naweza kukutajia ikiwemo Secret Agenda ni Utamu wa Yesu, Woga Wako Ndio Umaskini Wako, alafu Uwe Macho. Ni nyimbo ambazo Mungu aliniambia kila mara. Sijatunga wimbo lakini niliambiwa andika, uwe macho, andika, woga wako, andika, utamu wa Yesu, andika, nibebe, andika, Secret Agenda. Kwa hiyo nyimbo Mungu akikwambia andika, nyimbo zote Mungu ambazo amesema yeye sio hisia zangu zilihiti. Yeah.
Na kuna wale ambao wanasema nyimbo zako za sahihi na zile za kitambo ziko na tofauti kidogo.
Utofauti upo, maana hata watu wengi wanaoishi kwa sasa ni wale wa rika kuanzia ya kwako. Ehe. Huwezi kumlisha mtoto chakula kigumu pia. Unatakiwa ujaribu kumfanya aje nyumbani. Sawa sawa. Kama kijana ukimwimbia habari za Yohana Mbatizaji za zamani kule, kwa sasa kwa kizazi hiki tuongee ukweli, hakuelewi. Zamani tukwambia Yohana Mbatizaji alivaa ngozi ya ngamia na nini, lakini sasa watu wakiingia kwenye mitandao wanasoma wenyewe, vitu vingi wanaona wenyewe. Kwa hiyo umebadilika. Kwa lazima ujue udili na kizazi unachodili nacho. Hata Yesu alipokuja alikuja kulingana na kizazi ambacho alikikuta na akasema nacho. Kwa na sisi tunajifunza kuzungumza na kizazi kilichopo, kukisaidia kizazi kilichopo ili kimjue Mungu. Sahihi, huwezi kumbeba kijana kwa mabavu alafu ukamtishia moto kila siku, alafu akaja na anaona kuna kina Diamond huko, anaona kina nani, ataenda huko. Kwa tunapaswa pia kuangalia nini watafurahi waje nyumbani kwa Mungu. Lazima pia wakati mwingine sio lazima utumie nguvu, kuna wakati mwingine utumie akili ili wao watoto au vijana wa sahihi waje wampende huyu Mungu.
Okay.
Yeah.
Rose, hapa Kenya umefanya kolabo nyingi sana, tukizungumzia Guardian Angel, kunapo pia Ringtone.
Wengi wengine hawana majina.
Kipindi hichi ambacho uko hapa, are we expecting utafanya kolabo nyingine?
Sidhani kwa sababu kipindi hiki niko hapa niko busy kupita kiasi. Yaani hata ule muda wangu wa chakula ni mdogo sababu ninakuwa na mikutano mara asubuhi umeenda hapa, mara niko recording na recording ya albamu ya kwangu. Kwa hiyo kidogo niko kwenye mbio mbio hizo nyingi. Yeah.
Kwa mkirekodi ile Gharama ya Guardian Angel, mlionekana mna ukaribu sana. Tell us about that.
Ukaribu wa nini?
Ni sijui ulipenda vibe yake.
Ah, okay. Guardian Angel ni mwanamuziki ambaye pia nampenda sana. Unajua kuna wale watu wanaimba wakisema tu hi, hi, yani mnaenda ile kitu unasikia sawa sawa. Na mimi niko hivyo. Nafikiri nyimbo zangu naona ziko zile za hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunaelewana. Kwa hiyo ile chemistry ilikuwa sawa kwa sababu alikuwa anachoimba nakielewa, na ndio maana na mimi nikafanya vile ambavyo yeye pia anakuwa.
Tuzungumzie kuhusu hiyo albamu ambayo umeitaja.
Ndio. Bado niko tu naendelea kurekodi mpaka ikifika nyimbo 30 ndio naweza kuja kuiachia, lakini nitaachia nyimbo moja moja, lakini bado safari yangu ni ndefu. Ndio kwanza nimeanzia hapa hapa Nairobi kurekodi. Safari nimeanzia hapa.
Kwa hivyo tutailaunch hapa hapa Nairobi.
Sikurekodia kwetu. Ikimpendeza Mungu, majira ya Mungu yakifika, natamani ni launch hapa majira ya Mungu yakifika, kwa sababu nasema nilianza wimbo wa kwanza nikiwa wapi?
hapa. Kwa hiyo nitafurahi. Yeah.
Na kwa wale mafans zako, kiafya uko sawa mama?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri sana, ndio maana unaona napiga mikutano asubuhi, napiga mikutano jioni, napiga mikutano kwa mwaka, mikutano kama 60, 70. Kwa hiyo hata sasa hivi nimetoka kwenye mikutano mingine Kisii, niko hapa na nitaondoka tena next week niende mahali pengine na pengine nimalize, ili mwaka kesho tuone Mungu kile atafanya kutoka hapo. Yeah, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimeimarika, naendelea vizuri, namtukuza Mungu. Yeah.
Rose, tumeona Anointi Amani, mwimbaji pia Tanzania, akijivunia wewe sana kuwa ni mamake. Labda unaweza zungumzia jambo hilo kidogo.
Sikupenda kuzungumzia sana kuhusu Anoint, lakini okay, sasa amenibananisha, wacha nijibu. Anointi Amani mimi sio mamake mzazi. La kwanza, Anointi Amani hatujawahi kuonana. La pili, ndio maana wakati mwingine nikisema mtu nimemsamehe, naomba mnielewe tu nimesamehe. Mimi kama mama kuna vitu vingi siwezi kuvisema, nitakuwa sina hekima. La kwanza. Lakini jambo la pili, Anointi ananipenda pia kwa ajili ya alipenda uimbaji wangu. Unajua kila mtu ukiimba, mimi na marole model huko wako wengi, yani huko nyuma kuna watoto wengi sana wananifuata. Kwa hiyo akiwemo mmoja wapo ni yeye. Kwa hiyo anasikia vizuri kuniita mama, anasikia vizuri na anatamani. Kwa hiyo ni mtoto mdogo, nampenda, ni mtoto wangu kihuduma, nampenda. Kwa hiyo kama kuna mengine, hivi vitu vingine unaacha, ameongea kama mtoto lakini bado ni mtoto wangu kihuduma. Yeah.
Na pengine brand yako Rose iko na fans wengi, but pia hakuwezi kosa negativity. Wengi wameongea kuhusu brand yako, unaamka asubuhi unapata unasikia hii na kule. Umewezaje ku maintain all this negativity online?
Cha kwanza nimehakikisha uhusiano wangu na Mungu nimelinda hauharibiki kwa sababu ya watu kusema. Na jambo la pili, mimi nimejifunza watu kwa watu, nimejifunza, nimeona wanasiasa wakitukanwa, nimeona wanamuziki wa secular pia wakitukanwa, lakini hawaachi. Sasa sembuse mimi na Mungu nawezaje kuacha? Mimi ni naye anayenipigania Mungu mwenyewe. Kwa nini niache? Nime maintain kwa sababu ninajua ninachokitumikia. Ninamjua Mungu anayenitumikia. Kifupi, ninaelewa nafasi yangu. Yeah.
Asante sana Rose.
Mbarikiwe sana. Haya.